Ni matumaini yangu mnaendelea vizuri kabisa, na kuna machache ambayo ningependa kushare na wewe. Nina imani yatatuvusha pamoja katika hili ambalo linaendelea, geopolitical tension at the peak. Nina imani kama retail traders ni watu wa kufocus kwenye opportunity katika hili pia. Most of retail traders wana focus how they can benefit from this. Okay, first of all, let us look on what can you trade in the market from the first week of March 2026. Unapaswa trade nini hasa kipindi hichi hapo? We don't know hii hali itadumu kwa muda gani, but kwa wakati ambao inaweza kadumu, but what can we focus on? Cha kwanza kabisa tunategemea kwamba investors asilimia kubwa wana move asset zao kwenda kwenye safe haven, wana move capital zao kwenda kwenye safe haven asset. Mojawapo ama miongoni mwa safe haven asset ni metals, gold and silver. So tunategemea kwamba gold and silver wataendelea kupanda juu. Gold and silver wataendelea kupanda juu. So focus on buying gold, focus on buying silver. Hata kama market itakupa confirmation ya kusell, basi kama utaamua kuingia kusell, basi uwe strategic sana kwamba uwe na timing ya kutosha. But I advise don't sell gold, don't sell silver. Ni vyema ukasubiri market ikaja kwenye high probability target yako ambayo unaweza ukabuy, lakini usiweke kipaumbele kwenye kusell kwa sababu buying pressure is massive. Number two, kuna kitu kinaitwa black oil, black gold. Black gold ni mafuta ama oil. Tunategemea mpaka sasa hivi bei ya mafuta itakuwa imeanza kupanda, tena inapanda kwa kasi sana, kwa sababu the Strait of Hormuz ambao tunasema ni mlango bahari wa Hormuz una contribute asilimia kubwa sana ya mafuta ambayo yana circulate worldwide. Na sasa tunazungumza hivi, Iran wameshafunga ile njia, hakuna meli inayopitisha mafuta kwenda kokote kule. Lazima kuna shortage ya mafuta, maana yake mafuta yatapanda bei, so buy oil. Lakini kitu kingine pia stocks under economic uncertainty, stocks huwa zina crash katika mazingira ambayo market let's say kama ni currency ime lose value, maybe based on the deflation au labda ni NFP, something like that. Inavyokuwa imetokea scenario kama hiyo, hiyo ni economic calendar based news, stock huwa zina gain wakati currency na lose value, stocks huwa zina gain value, lakini under geopolitical tension, hasa zikiwa kwenye peak, stock market huwa zina crash moja kwa moja. Kwa hiyo tunategemea kwamba pia katika kipindi hichi hapa, kama una trade index, just sell stocks. US30 ni miongoni mwa volatile stocks. Nasdaq ni miongoni mwa the volatile asset kwenye stock market, focused on selling. Lakini vile vile kwenye upande wa currency, swing traders ambao wana trade swing traders ambao wanafanya swing trading, kuna hizi hapa list ya pairs ambazo zinaweza kusaidia, na hizi ziko analyzed based on monetary policy divergence. Kuna JPY tunategemea itakuwa strong sana hasa kwenye huu mwezi wa tatu kutokana na monetary policy. Unajua JPY imekuwa na poor monetary policy kwa muda mrefu sana kiasi kwamba ilikuwa na lose most of the time sokoni, na hasa kipindi hichi hapa ambapo kuna waziri mkuu huyu mama ambaye amechaguliwa hivi karibuni amekuja na poor statement based on the monetary system. Sasa hivi karibuni governor wa fedha ametoa statement ambayo kidogo ina matumaini kwa JPY. Ame promise kwamba from March tunategemea kuanza ku raise interest rate. So tunategemea kwamba JPY itakuwa ya moto sana kwenye huu mwezi wa tatu, but ikiwa paired na weak currency. Weak currency maanake ni currency zote ambazo monetary policy zake ziko weak. Tukiangalia kwa upande wa GBP, NZ na Euro, zote hizi ni miongoni mwa currency ambazo ziko na weak monetary policy. Maana yake ni kwamba investors are not much interested to invest on this currency. Kwa hiyo tutegemea GBP, JPY, Euro JPY na NZ JPY kwenye list hapa naona sijaiweka. NZ JPY zote zitakuwa zikisell kwa muda mrefu.
Australian dollar iko strong, iko na strong tena very very strong monetary policy. Usihangaike na AUJPY hiyo, usisell, inaweza ka experience consolidation kwa muda sana kutokana na hali iliyopo kwamba almost hizi currency mbili zote zina power sokoni, demand yake na supply almost zinakuwa ziko iko. Sasa tukija kwenye upande wa Australian dollar ukipair na hizi weak currency pia tutegemea kwamba itakuwa ina buy. Kwa mfano Australian dollar na NZ and New Zealand dollar tunategemea kwamba hii itakuwa ikipanda kwa sababu Australian dollar iko na strong monetary policy, alafu ukiangalia New Zealand dollar iko na extreme weak monetary policy. Lakini vile vile ukipair GBP na Australian dollar tunategemea kwamba itakuwa ikisell, manake GBP NZ, no, GBP AUD tunategemea itaendelea kwenda chini. GBP AUD tutategemea itaendelea kwenda chini kwa sababu ya monetary policy divergence. Na kitu kingine ambacho ni cha msingi tena kuzingatia hapa ni crypto. Crypto kama crypto under geopolitical uncertainty kama hii, market is going to crash, itaenda chini sana sana sana, lakini kumbuka this is a very liquid market. Kwa hiyo ups and down ni kawaida, na sometimes utakuwa manipulated hata kama umechukulia point yako pazuri kabisa. So don't trade like a blind man. Take some profit to some levels. Ukipata opportunity ya kuadd position una add position, lakini unakuwa unakumbuka kuendelea kujilipa along the way. Usihold position moja ukaiacha mazima alafu ndo account hiyo moja unayotegemea, unless kama una multiple account, kwamba kuna account ambayo una hold trade na kuna account ambayo unafanya speculation, something like that. Kitu kingine cha pili ambacho ni cha kuzingatia apart from what to trade, jambo la pili kuzingatia ni kwamba unatakiwa ujue ni wakati gani uingie sokoni. Hicho ni cha msingi sana. Watu wengi wanahangaika na au kitu kinachowasumbua inakuwa ni psychological ama ni emotional. The moment wamesikia kwamba kuna geopolitical tension, maybe labda kama ni vita imeshaanza, basi wanaassume kwamba labda vita itakuwa market ita react kama news ambayo ipo kwenye economic calendar kwamba ni NFP imekuwa released, basi the moment imekuwa released market ita skyrocket within a second, alafu itapanda mazima moja kwa moja. No, this is geopolitical tension ni kama zilivyo zile economic data ambazo zina drive market in a long term. Kiufupi ni kwamba market will give you au tunasema kwamba this scenario au hii kinachoendelea kitakupa direction, lakini the market structure haiwezi kupotea. Market structure must be there, manake the market must go ups and down, ups and down kwenye market zitakuwepo, na hizi ndio zitakuwa zina create liquidity na key levels na opportunity ambazo wewe unaweza ukazitumia kama nini, kama chanzo cha kupatia fursa sokoni. Maana yake ni kwamba sasa hauwezi ukasema tu kwamba from the moment imefunguka market unaanza kubuy tu randomly. No, utakuwa liquidated mapema sana, utapoteza akaunti yako hata kabla kuja kucha. So play smart, find the best, the right key level, alafu then wait for the market to come to your level. Kama haijaja, ipe muda ikutengenezee key level nyingine ama liquidity level and then react based on the reality. Usije ukafanya tu kama vile una trade NFP. No, this is not NFP, this is not CPI, this is not interest rate au namna gani. So you have to play the game smart, usije ukajichanganya. So you have to understand wapi unaingilia na kwa sababu gani, wakati gani na kwenye mazingira gani. Katika hilo lazima ukumbuke kwamba market structure still exists hata katika mazingira haya, usije ukajisahau. So analyze the market based on technical, lakini fundamental imeshakupa direction kwamba we are going up, kama ni gold na kama ni silver, we are going up, but where can I join the movement? Maybe labda nisubiri market ije hapa. Okay, kama haitokuja hapa na imesha print pips za kutosha huko juu, angalia, je, kuna key level huku juu imetengeneza tena ambayo at least inaweza ikawa ni kama plan A and then huku ambako imeshindwa kuja ikawa ni plan B, kwa sababu haimaanishi ya kwamba market itakuwa tu ikiprint haya moja kwa moja, hakuna downfall.
Kuna wakati market itafanya manipulation mpaka kuna watu watasema kwamba imegeuka, basi wataanza kusell tena, kwa sababu unajua kwenye kila market hakuna mahala ambapo kuna only traders wana direction moja. No, katika kila buying market kuna watu wanasell humo humo pia. Hata market maker watapoamua nyinyi kwa manipulate traders, ni hapo ambapo wataamua kusell massively, alafu watawatoa mchezoni hata kama wamehold position kwa muda mrefu. So just be smart na utambue ya kwamba katika hili pia market structure bado ina exist. So you have to find opportunity based on your technical understanding and then execute based on a certain structure and based on a certain key level or liquidity level. Baada ya kusema hayo, give me your comment below. Una maoni gani kuhusiana na hiki kinachoendelea ama una swali gani? Then inaweza ikasaidia